Jina naitwa Anet Renatus Ndonde, ni mojawapo kati ya kikundi hiki cha Faraja Women Group. Mimi kama mwanamke najivunia kuzaliwa mwanamke na namshukuru Mungu kwa kuwa aliniumba mwanamke. Na najivunia pia kwa sherehe hizi za mwanamke duniani ambazo sisi wanawake siku yetu ya tarehe 8 ndio kilele chenyewe cha sherehe hizo za mwanamke duniani. Na katika shughuli hizo za mwanamke duniani kuna ujumbe wetu ambao wa 2025 ambao unasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kwa kuwa haki, usawa na uwezeshaji uko sisi chini yetu sisi wanawake, basi tunaomba wanawake wote, wasichana, kauli yetu iwe moja, tuimarishe haki yetu kwa kutafuta usawa wa pande zote ndani ya nyumba zetu. Tusikubali kunyanyaswa, kupigwa na waume zetu, tutafute haki yetu ya kama mwanamke. Pale waume zetu wanapofariki, tuwe na haki, jamii tuelewe, tupate haki ya urithi. Wasitunyanyase kwa sababu sisi ni wanawake, basi tukakosa urithi ambao labda tumechuma na waume zetu. Pia tunaomba wasichana, kwa upande wa wasichana, naomba wasichana watumie haki yao, wasipende kujidhalilisha, watafute vikundi waweze kufanya shughuli zao. Kama sisi wanawake hapa tumejiunga, tuna kikundi chetu ambacho tunapika mamalishe na tunatengeneza batiki. Kwa hiyo wasichana wote mahali popote pale walipo, hususani nguvu mali yetu hii, wasijidhalilishe kwa kwenda kujiuza labda sehemu kama hivi. Sasa hivi kuna kitu kinasema wanajiuza, wanatafuta pesa kwa njia ya kujiuza. Watutafute sisi mama zao, tuko hapa, waje wajiunge, tujifunze kutengeneza batiki tuweze kujikwamua kiuchumi. Pia hali kadhalika tunaomba serikali itukumbuke kwa mikopo yetu ya maendeleo na jamii ambayo iko sana, inatulinda sana sisi wanawake. Kwa hiyo watukumbuke, patapo ile mikopo iweze kutuwezesha kiuchumi na haki zetu tuzipate. Pia namshukuru Mama Samia kwa sababu ni mwanamke mwenzetu. Kwanza nampa hongera kwa uongozi wake mzuri, anatuongoza wanawake vizuri, anasimamia haki za pande zote. Kwa hiyo napenda kumpongeza na pia naweza kusema kwamba nampa mitano tena.
Barabara 11. Kazi zangu mnazoziona ndo kama hizi, mjasiriamali.
Ona maneno hayo watoka.
Nauza mikeka, miswala hiyo, mapepeo, majamvi.
Ushamba tu bana, wewe watafuta wengine.
Kwa hiyo ninapatikana hapa barabara 11. Kazi hii na karibuni na mwaka hata 10 niko hapa.
Na kazi yako mama Amina Suluhu Amani.
Nashukuru sana, inanisaidia, napata matumizi ya wanangu, nafundishia wanangu na kazi hii. Siku ya wanawake naifurahia sana kwa wanawake wenzangu wote.
Mm.
Funza vitu mbalimbali kama mnavyoviona hapa, makawa, mapepeo, mikeka. Karibuni sana. Nimeifurahia sana kama mwanamke, sababu nimeipenda kama unavyoniona ni mwanamke na jasiriamali niliyokuwa nayo kama hii.
Mm.
Basi nashukuru sana.
Jina langu Mariam Kasimu Ewedi, ni mwanakikundi wa kikundi cha Faraja Women Group. Tunatengeneza batiki. Tunaifurahia siku ya mwanamke duniani, na ninafurahi kuwa mwanamke kwa sababu ni siku ambayo tumewekwa, tunajiamini, tunafanya kazi zetu kwa uweledi, na tunamshukuru mama pia Dr. Samia Suluhu Hassan kuikuza siku yetu hii ya mwanamke na kuendelee kukua na kukua ili mwanamke awe imara, ajikomboe katika kutoka umaskini kuingia katika hali ya kimaisha ya kimaendeleo au ya kujiinua kiuchumi. Pia tunamuomba mama atusaidie wakina mama kutoka katika umaskini kwenda kwenye utajiri au kujiweza kimaisha. Wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Asante Mama Samia, mitano tena.